Nitasoma kama yalivyo kwenye fomu hii, na baada ya hapo sasa mtahitaji kunisikiliza kwa makini ili kwa mujibu wa sheria nimtangaze mshindi. Kwa hiyo nitaomba utulivu kwa sababu tuko kwenye swala la kisheria. Naomba mjizuie na mihemko, tufuate utaratibu wa nchi yetu. Chama cha AAFP, Thomas Kundi amepata kura 831. Chama cha ACT Wazalendo, Polycarp John amepata kura 384. Chama cha Ada Tadea, Mwinyi Hamis amepata kura 249. Chama cha CCK, Richard Membi amepata kura 245. Chama cha Mapinduzi, Mrisho Mashaka Gambo amepata kura 82,000. Naomba tuheshimiane tafadhalini sana, sijawaambia mshangilie. Chama cha Mapinduzi, Mrisho Mashaka Gambo amepata kura 82,480. Chama cha Chadema, Godbless Jonathan Lema amepata kura 46,489. Chama cha CUF, mgombea Lojumaya Sangai amepata kura 177. Chama cha DP, mgombea Geoffrey Sembuche amepata kura 33. Chama cha Demokrasia Makini, mgombea Michael Mjema amepata kura 57. Chama cha NRA, mgombea Richard Jararia amepata kura 57. Chama cha NCCR Mageuzi, mgombea Richard Kiwelu amepata kura 77. Chama cha SAU, mgombea Johnson Bayo amepata kura 88. Chama cha UDP, mgombea Nicholas Molel amepata kura 66. Chama cha UPDP, mgombea Elias Sumari amepata kura 80. Na nakala hizi za matokeo zitabandikwa mahali hapa na nakala moja tutampa pia kila mgombea. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka yafuatayo. Wagombea, mawakala, waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa kifungu cha 81A cha sheria ya uchaguzi sura 343 marejeo ya mwaka 2015 kinachonipa mamlaka ya kutangaza matokeo haya, mimi Dr. John Marco Pima, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha mjini, leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2020, namtangaza rasmi ndugu Mashaka Mrisho Gambo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mbunge mteule wa jimbo la Arusha mjini, aliyepata kura nyingi kati ya kura zote. Naomba msikilize jamani, tunaharibu utaratibu. Namtangaza rasmi ndugu Mashaka Mrisho Gambo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mbunge mteule wa jimbo la Arusha mjini aliyepata kura nyingi kati ya kura zote zilizopigwa siku ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020 uliopigwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Asanteni sana kwa kunisikiliza na jioni njema. Baada ya kusema hayo, Unafuata utaratibu wa kutoa cheti. Unafuata utaratibu wa kutoa cheti. Naomba aliyeandaliwa asogeze cheti mahali hapa.
Tayari.
Naomba hizi karatasi mzipokee.
Halo.